Tuendelee kuzungumza na mashabiki wa Taifa Stars. Leo hakuna shabiki wa wapi wala wa wapi. Leo ni shabiki wa Taifa Stars. Kwa namna yoyote hivi lazima awe na kiashiria kinachoashiria kwamba yeye ni Mtanzania na amekuja kuisapoti timu yake. Tunashuka dimbani leo kumkabili Uganda. Ana kipi cha kufanya katika uwanja wetu wa nyumbani? Tiketi zimetolewa na makampuni mbalimbali akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa udhamini mkubwa sana. Goli moja leo ni milioni 10, lakini milioni 500 kwenda kufuzu AFCON. Tutafuzu, matumaini yapo. Mpaka sasa tuna alama 4, tuna mchezo mwingine lakini kuna miwili imesalia. Saidi, vipi bana?
Safi, mambo dada.
Furaha tele.
Mimi kama kawaida.
Eh?
Niambie dada.
Mapema sana mechi saa
Ya mapema mimi nimeona nije niwahi nitafute siti ya kukaa. Yes.
Tiketi zimenunuliwa takriban 5,000 na siti ziko open mpaka sasa. Hii ina tafsiri gani kwa taifa letu? Kwa sababu kama vile hamasa imekuwa kubwa na imezidi.
Kwanza mimi nimefurahi sana kwa sababu wataonekana watu wa mpira ni watu wa aina gani. Unajua kitendo cha kununua tiketi zote hizo ni jinsi gani tunatoa hamasa kwenye nchi yetu kwa ajili ya mpira. Ina maana mpira umeshakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo kama mtu anaupenda mpira, siku zote anashindwa kuja kuangalia mpira kwa sababu kipato hana au hana hela. Lakini unaona leo tiketi nyingi ziko wazi. Kwa mwenye mapenzi ya mpira lazima aje kushangilia timu yake. Otherwise labda awe na matatizo mengine ambayo hayazuiliki. Yes.
Kwa namna ambavyo natazama mwamko wa watu hivi sasa, mashabiki ni wengi, tunaenda kutoa vibe la kutosha kwa wachezaji wetu.
Yes, yani mimi ninavyoona kwa muonekano wangu mimi na jinsi ninavyojua mpira. Mimi najua leo Uganda hatoki. Hata kama huyo michi wao anajifanya amefundisha mpira Tanzania. Sasa hizi mpira sio wa Tanzania umekuwa, tumekuja kivingine sana. Yes, yani tumekuja kivingine na sasa hizi watu wana mapenzi na timu. Wanapenda timu yao na mpira umekuwa. Unajua isije kaonekana kuwa kwa sababu eti kuna wachezaji wa kulipwa wengi wanasababisha labda eti ndo mpira usikue. Hapana. Nikinukuu mimi kama timu ya Uingereza, timu ya taifa ya Uingereza, ligi ya Uingereza Premiership, na maana ndo ina wachezaji wengi ghali sana duniani na wachezaji wengi sana wako pale, lakini hata timu ya taifa yenyewe imeshatengenezwa, imekuwa bora kwa sababu wananchi wa Kiingereza wameshapitia kwenye misukosuko mingi, wakakuza vijana, wamekuja kutengeneza timu bora ya timu ya taifa. Kwa hata sisi timu yetu si ya taifa, katika tunakopitia tunapitia vizuri tu. Ya sisi wenyewe tuko bora na tuna timu bora yani. Cha msingi tu mshikamano na tufuate inavyofuata sheria ya mpira. Yes.
Kikosi chetu kilivyo kina nyota wengi wazuri wanafanya vizuri kwenye vilabu vyao. Leo tunakwenda kupata matokeo ya namna gani mbele ya Uganda?
Unajua Uganda wana tabia moja kama wanatudharau. Unaona, na katika kutudharau ina maana ni timu moja tukutu ambao wanatusumbua miaka mingi sana. Kitu kinachowasaidia sana Waganda wana fiziko ya kutosha. Lakini nafikiri na si wenyewe wachezaji wetu wengi wameshakuwa na fiziko ya kutosha na tunajiamini tunachokitaka ni nini. Mimi ningeomba kwenye upande wa serikali, wachezaji wengi wa Kitanzania kwenye duniani huko wako wengi sana. Kuna mechi moja nimeiangalia juzi, mechi ya timu ya taifa ya Australia imechezwa juzi. Yule mtoto aliyefunga goli la Australia ni Mtanzania, amechukua raia kule. Umeelewa? Kwa hiyo ifike siku tuanze kusaka wachezaji wako wengi nchi duniani huko. Tukae na watu wetu, tutumie kitu chetu. Si wenyewe ni watu katika ligi ya Tanzania, katika ligi bora za Afrika. Si ni ligi ya 5. 5 au 9 kama sikosei. Lakini mpaka inakuwa inaonekana ligi inakuwa bora kuliko mataifa mengi. Kuliko mataifa mengi. Inaonekana tayari mpira umeshakuwa. Yes. Kwa lazima tuungane na tuangalie mpira wetu sisi ukoje. Yes.
Lakini leo hakuna namna Uganda ataondoka.
Mimi ninajua kabisa nafasi hii tumeipata sisi na mvua imenyesha hii. Yaani Mganda leo ana kazi ngumu sana. Nina uhakika huo. Yes. Na sijawahi kuvaa hii rangi mimi. Leo nimevaa kwa ajili ya nchi yangu. Yes.
Leo Saidi amevaa hii rangi. Saidi niwape siri tu.
Ndio.
Saidi niwape siri, yeye ni Simba. Hii rangi havai, lakini leo amekwambia amevaa kwa ajili ya nchi.
Mimi nimevaa hii rangi kwa ajili ya nchi. Alafu mimi na Brazil iko pembeni hii hapa. Kwa ni kama rangi ya Kibrazil. Alafu na kadude fulani haka humu ndani, ila nimekuja kwa ajili ya nchi.
Unaweza kutuvuruga. Saidi, unaweza kutuvuruga.
Kweli dadangu, ni kweli.
Tanzania tunaiona hapa vizuri kabisa, madhubuti.
Ndio.
Ukiangalia namna kikosi chetu kilivyo, nani anakwenda kutuanzishia?
Yaani mimi katika ile timu ambayo ilikuwa imecheza na Uganda kule Misri ilivyoanza. Yaani kuna vitu vidogo tu. Unajua watu wanataka kupanga timu kwa mazoea. Lakini mwalimu mimi ni katika walimu waliopita Tanzania, mwalimu nimemuelewa haraka sana. Umeona?
Umeelewa?
Nimemuelewa haraka sana mwalimu.
Mechi ya kwanza ugenini alama 3.
Nimemuelewa vizuri kwa sababu gani? Anafundisha vitu ambavyo unajua siku hizi hivi wewe unamkuta mchezaji ana miaka 25. Alafu wewe mwalimu kwenye timu umemchukua una wiki mbili, unamfundisha kitu gani? Kwa mwalimu yeyote muelewa kwenye vilabu au kwenye timu za taifa, anaingiza mbinu.
Sawa? Huyo alikotoka na ujua mpira kazi yake nini. Kwa anaingiza mbinu mpya ili azifuate yeye zimsaidie katika kucheza mpira. Kwa hiyo mwalimu mbinu alizoziingiza kwenye timu ya taifa mimi nimeielewa yani. Wachezaji wanacheza vizuri sana. Wana muamko, wana maelewano. Yaani unaiona timu inapanga mashambulizi kama lile goli. Tumefunga goli zuri sana. Yaani lile goli sio la kupigia kelele. Mtu unamwona anachukua mpira na kwenda pale. Mimi nilihesabu kama pasi 9 hivi mpaka inapatikana goli. Yes. Yeah. Mtu kapiga cross kisheria, yani maana yule amefundishwa na mtu ameenda kuunga na maana amemkuta mzoefu Msuva. Kwa hiyo mimi najua hata leo utafanya hivyo hivyo zaidi ya mara moja. Yes.
Nikushukuru sana.
Nashukuru na mimi pamoja.